بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 13 mwezi wa Dhulqa'da mwaka wa 1440, katika darsa kitabu Tauhid الإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى، بشرح معالي الشيخ صالح الفوزان حفظه الله تعالى. Tulifikia babu من جحد شيئا من الأسماء والصفات. Mlango huu ambao ataeleza rahimahullahu ta'ala man jahada shay'an min al-asma'i was-sifat, ay annahu yakfuru bidhalika, yoyote mwenye kukanusha chochote kile katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala au sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala, basi mtu kama huyo atakufuru, waliyadhu billah. Wa munasabatu albabi likitab at-tauhid, munasaba wa huu mlango utajwa katika kitabu at-tauhid. لما كان التوحيد ثلاثة أنواع, ilipokuwa tauhid iko aina tatu au vigawanyo vitatu: توحيد الربوبية، توحيد الإلهية، وتوحيد الأسماء والصفات. وكان الإيمان بالله لا يحصل إلا بتحقق هذه الثلاثة. نكوى إيماني يكمواميني الله سبحانه وتعالى haipatikani isipokuwa mtu kwa kuhakiki hizi aina tatu za tauhid. نبه المصنف بهذا الباب على هذا النوع. Mwandishi rahimahullahu ta'ala, mtunzi wa kitabu hiki, akatanabahisha kwa mlango huu aina moja katika aina za tauhid ambayo ni tauhidul asma was sifat, liyubayina hukma man jahadahu, ili atubainishie hukumu ya yule mwenye kukanusha tauhidi hii. Kwa kifupi tukisema tauhid ar-rububiyya, maana yake al-i'tiqad al-jazim بأن الله وحده الخالق الرازق المحيي المميت المدبر لشؤون خلقه كلها لا شريك له في ذلك. Tukisema tauhid ar-rububiyya, tauhid ya ulezi na utendakazi wake Allah subhanahu wa ta'ala, kinachokusudiwa ni kuitakidi bila ya kuwa na shaka ya kuwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ndiye muumba, ndiye mwenye kutoa riziki, ndiye mwenye kutoa uhai, na yeye ndiye mwenye kufisha, anayepanga mambo yote ya waja wake, hana mshirika na yeye katika hilo. Hili limeeleweka. Ni yule yule Allah subhanahu wa ta'ala tumpwekesha katika vitendo vyake, katika yale mambo anayoyafanya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hili jambo takriban tunaweza kusema kuwa hata makafiri pia waliitakidi kwa ushahidi wa aya za Qur'an. Allah subhanahu wa ta'ala يقول: wala in sa'altahum man khalaqahum la yaqulunna Allah. Ukiwauliza ni nani aliyewaumba watajibu kuwa ni Allah. Qul man yarzuqukum minas samai wal ard amman yamliku as-sam'a wal absar ومن يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ومن يدبر الأمر فسيقولون الله. آمنوا الله سبحانه وتعالى. Kuwa ukiwauliza ni nani anayewaruzuku kutoka mbinguni na ardhini, ni nani anayemiliki kuona kwenu na kusikia kwenu, ni nani anayepanga mambo yote katika huu ulimwengu, watasema ni Allah. Faqul afala tattaqun, ikiwa muamini na kuitakidi kuwa ni Allah ndiyo mwenye kufanya yote haya, basi je, hamumchi Allah subhanahu wa ta'ala mkamwabudu yeye msimshirikishe na chochote? Kwa hili jambo walikuwa wakiliitakidi mpaka washirikina wa Quraysh na mpaka wa leo, isipokuwa baadhi ya watu ambao kwa kibri wametoka nje ya fitra ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewaombia nayo kwa uongo, si wa kweli, kukataa kuwepo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hawa walitanguliwa na mfano wa Firaun na mfano wa An-Namrud na wengineo. Firaun mpaka kufikia kusema ana rabbukumul a'la, akajipa yeye kwa yeye ndiye wa juu kabisa, aliyewaumba mpaka aliyewaumba. Manake akijiita ni Rabb ashajiegemezea kuwa yeye ndio yuwaumba, ahuisha, afisha, yote ayafanyie. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala asema katika kitabu chake, wajahadu biha wastayqanatha anfusuhum dhulman wa uluwa, wamezikanusha aya zetu, lakini ndani ya nafsi zao walikuwa na yaqini kuwa zatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa dhulma na kibri walichokuwa nacho. Na Musa alayhi salatu wassalam amwambia Firaun, laqad alimta ma anzala haulai illa rabbus samawati wal ardi basair wa inni la adhunnuka ya Firaun mathbura. Ushajua wewe Firaun, laqad alimta anta ya Firaun, wayajua yote. Kwa hivyo alikuwa akikanusha kwa kibri, lakini ndani ya nafsi yake alikuwa. Na leo ndivyo ilivyo. Hata hao walio na kibri leo ambao pengine wamesoma labda ilmu ya kidunia ikawapelekea ilmu yao ile kwenda katika kusema kuwa hakuna muumba. Haya maneno wao wayasema, lakini nafsi zao za wasuta, si wa kweli katika maneno kama haya. Kwa mdomo aweza kuzungumza, lakini ndani ya nafsi yake hakuna yeyote katika viumbe alivyoviumba Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa ameweka hii fitra katika nafsi zao ya kuitakidi kuwepo kwa yule aliyemuumba. Na haya tushayazungumza kwa kirefu mara nyingi sana, na haiwezekani kuwa wao wathibitishe uwepo wa huu ulimwengu na kuwepo kwao na yote wanaoyaona katika huu ulimwengu, kisha wakanushe kuna yule aliyeumba. Na nakumbuka niliwaambia njia nzuri kabisa ya kumfahamisha mtu kama huyu kuwa katika kila kitendo kilichofanywa kuna yule aliyekifanya, kwa makofi mawili. Kimpiga makofi mawili akili yake itarudi sawa sawa. Vipi? Akizubaa mtu anayesema hivi, njoo kwa nyuma mzabe kofi, akikuangalia mwambie hiyo naturally, mother nature, hakuna mtu yote alifanya hivyo. Akizubaa tena la pili, mpige kwa nyuma, Akikuuliza naturally hakuna mtu amfanye, atakwambia hapo hapo kwa yale madhehebu mimi nishayawata, siyakubali tena. Kwa nini? Haiwezekani. Makofi mawili mazito haya yamekuja tu hivi hivi. Sasa ikiwa makofi huyakubali wewe, utakubali ulimwengu mzima umekuja hivi hivi, akili yako nzima? Kumbe ukipigwa makofi mawili akili yako yarejea sawa sawa. Sasa ikiwa mtu hakubali jambo kama mtoto mdogo hawezi kukubali. Tizama mtoto mdogo ukikaa naye, wakati mwingine watu wafanya mchezo na watoto, ukamgusa kichwa kisha ukaketi tu hivi ukamwangalia. Mwanzo ataangalia huku na huku, wewe jifanye hata si wewe, kisha atakaa tu. Ukimgusa mara pili atakwambia wewe, hakuna mtu mwingine hapa, wewe tu, ni wewe. Ama hamjaona hii? Sasa hata mtoto mdogo hawezi kukubali. Sasa hili jambo ni fitra, Allah ameumbia nalo wanadamu. Hii ni tauhid ar-rububiyya. والمراد بتوحيد الألوهية, kusema tauhid al-uluhiyya haimaanishi ni Mungu mwingine, ni yule yule Allah subhanahu wa ta'ala. Ifradullah wahdahu bilkhudu'i wadh-dhulli walmahabbati walkhushu'i wasairi anwa'i al-ibadati la sharika lahu, ni kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala, kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, kunyenyekea na kujidhalilisha kwake yeye na kumpenda na kuwa na khushu' na kuwa na hofu na aina nyinginezo za ibada zote unazozifanya usimshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala na chochote. Kwa yule yule Allah subhanahu wa ta'ala unayeamini ndiye aliyekuumba, na yote yale tuliyoyaeleza katika tauhid ar-rububiyya, yeye ndiye anayestahiki kupelekewa ibada pasi na yote mwingine. Arhamkallah. Hii yajulikana kama tauhid al-uluhiyya na pia yajulikana kama tauhid al-ibada, kumpokesha Allah katika vitendo vya waja. Ile ya kwanza ni kumpokesha Allah katika vile anavyovifanya yeye. Ya pili ni kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala zile ibada, bimaana kumpokesha Allah katika vitendo vya nani? Vya wanadamu, vya waja wa Allah. والمراد بتوحيد الأسماء والصفات، kusema توحيد الأسماء والصفات nini maana yake? الإيمان الجازم بأسماء الله وصفاته الواردة في الكتاب والسنة، ni kuamini kwa kukata bila kuwa na shaka majina na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala kama zilivyokuja katika Qur'an na sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa ithbatuha duna tahrifin wala ta'til wala takyifin wala tamthil, na kuzithibitisha sifa za Allah subhanahu wa ta'ala bila ya kuziharibu maana yake wala kuzikanusha wala kuzipa namna wala kuzifananisha. Uwe utaamini majina na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni tauhid al-asma was sifat. Billah alaikum, hapa tumemgawanya Allah mara tatu ama ni ule ule mmoja? Tayeb, mtu aweza kusema lakini kuna dalili katika haya mnayoyasema. Shida ambayo iko ni kuwa baadhi yao katika ahlul bid'ah, kwa sababu wamefanya bid'a nyingi, uzushi mwingi wameufanya, ahlus sunna wakawasimamishia hoja na kuwaambia mnachokisema hakina dalili, la katika Qur'an wala katika sunna. Sasa ikawa watafuta namna yoyote ile wawapate ahli sunna katika jambo ambalo halina dalili katika Qur'an na sunna, wakakosa. Wakaja katika hili wakasema kuwa hakuna dalili inayosema tauhidi vigawanyo vyake ni vitatu.
Hili suala wacha nilijibu kwa akili na dalili, na nishawahi kuwaeleza. Kwa mfano, akaja mtu akasema kuwa mimi naamini kuwa Allah ameniumba na yeye ndiye anayenipa riziki na yeye ndiye mwenye kufisha na kuhuisha na yote ayafanya yeye subhanahu wa ta'ala, na pia naamini majina ya Allah na naamini sifa zake, wallahu alladhi la ilaha illa hu al-malikul quddus as-salamul mu'minul muhaimin al-azizul, yote naamini. Lakini mimi na shida moja, nikitaka kusujudu namsujudia sanamu, na sanamu wangu nyumbani kila siku paka nimsujudie, nimuombe, kisha ndio nitoke nyumbani. Sasa amekuuliza wewe Muislamu, je, mimi ndugu yako Muislamu? Naelewa swali. Je, mimi nishakuwa ndugu yako Muislamu? Ikiwa umeulizwa wewe utajibu nini? Sema wewe Muislamu. Si waabudu sanamu tu, kwani kuna makosa gani? Yeye uamini kuwa Allah anamuumba, Allah ndiye mwenye kutoa riziki, Allah ndiye mwenye kufanya yote, hili hakatai. Asema Allah ana majina mazuri na sifa nzuri, ili hatukatai. Lakini mimi namsujudia tu ile sanamu asubuhi asubuhi kabla sijatoka nyumbani namuomba. Kwa nini mimi si Muislamu? Ukisema wewe si Muislamu ushagawanya tauhid. Ukisema wewe si Muislamu, vipi si Muislamu na yuamini kuwa Allah amemuumba? Hapo yabidi useme lakini hii ni tauhid ar-rububiyya. Yuamini majina, hii ni tauhid al-asma was-sifat. Lakini huyo amekhalifu katika tauhid ya nini? Ya ibada, amwabudu asiyekuwa Allah. Sasa wale wanaokanusha hivi vigawanyo, ya imma waseme huyu ni Muislamu. Wakisema ni Muislamu, tutauliza Muislamu gani anayeabudu sanamu? Muislamu gani aabudu sanamu? Kwa hivyo watakwepa hapo. Itabidi waelekee kwenye nini? Kusema huyu sio nani? Sio Muislamu. Wakisema huyu sio Muislamu, tutauliza lakini waamini Allah ndiye aliyemuumba, Allah ndiye anayempa riziki, ili hakatai. Sasa vipi si Muislamu? Ahlaha mur, tamu katika hizi mbili nchungu. Sasa yabidi useme kuwa wewe umekhalifu katika tauhid ya ibada. Ilikuwa ibada zako zote umpeleke nani? Huyo unayemuitakidi kuwa amekuumba na anayekupa riziki na anayefanya hayo yote. Si mnifahamu? Kwa dalili, Allah subhanahu wa ta'ala akizungumzia tauhid ar-rububiyya mara nyingi huwasimamishia hujja makafiri kwa kuwatajia tauhid ar-rububiyya. Mfano, wala in sa'altahum man khalaqahum la yaqulunna Allah. Hili hawalikatai. Qul man rabbus samawati wal ardi qul illah, tauhid ar-rububiyya. Alhamdulillahi rabbil alamin, tauhid ar-rububiyya. Ala lahu al-khalqu wal amru tabarakallahu rabbul alamin. Na nyinginezo katika aya ziko wazi. Hizi dalili. Ukitaka tauhid al-uluhiyya, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wewe peke yako ndiye tunayekuabudu na wewe peke yako ndiye tunayekutegemea na kutaka msaada kwako wewe. Kadhalika qulillaha a'budu mukhlishan lahu dini fa'budu ma shi'tum min duni wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ad-din, na nyinginezo katika aya nyingi katika Qur'an, dalili ya tauhid al-uluhiyya. Tukija kwenye tauhid al-asma was-sifat, utapata kila aya katika Qur'an inayotaja jina na sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala ni tauhid al-asma was-sifat. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, yote tauhid. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala akizungumzia tauhid al-asma was-sifat, fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbik, Tumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala huwa Allahu alladhi la ilaha illa hu al-malik al-quddus as-salam al-mu'min, taja majina yake. Walillahi al-asmaul husna fad'uuhu biha, na nyinginezo katika aya nyingi zinazungumzia hizi. Na Allah subhanahu wa ta'ala akazungumza pia katika aya moja ambayo imekusanya vigawanyo hivi vitatu vya tauhid. Rabbus samawati wal ardi wama bainahuma, tauhid ar-rububiyyah, fa'budhu wastabir li'ibadatihi, tauhid al-uluhiyya, tauhid al-ibada, hal ta'lamu lahu samia, tauhid al-asma was-sifat. Kwa hizi ni ayat nyingi na kuna ahadith nyingi zinazungumzia vigawanyo hivi vya tauhid. Wakatokea al-khurafiyun, ubadul qubur, wao wakasema kuwa kule kugawanya tauhid vigawanyo vitatu aliyekuanzisha ni bwana mmoja anaitwa Ibn Taymiyyah. Na hili la shangaza, ikiwa kuna jambo ambalo walitaka kwa Sheikh al-Islam rahimahullah ambalo pengine waona la ungama na yale waliokuwa nayo wao, huwa hawamwiti hivyo, wasema yaqulu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah qaddasa Allah ruhahu, na tafkhim na nini na kumwombea na rahma na kila kitu. Lakini wakija wakizungumza mambo wa kwanza aliyezua vigawanyo vya tauhid ni Sheikhul Islam. Unajua matatizo, kuna wakati waweza kumchukia mtu mpaka ukamwegemezea kila kitu ukataka ameanza yeye, ameanza yeye. Hili jambo halikuanza kwa Sheikhul Islam rahimahullahu ta'ala, bali hili jambo lilitanguliwa katika karne ambazo ni bora kabisa. Ingawa tukizungumzia hilo nafikiri tutarefusha sana. Kwa mtu ambaye ni talib ilm aweza kurejelea katika kitabu kizuri ambacho kimemrudi bwana mmoja aliyezungumzia suala hili na kuwasingizia ahlus sunna kuwa waabudu miungu mitatu. Taqsim at-tauhid kuwa ila tauhid al-uluhiyya, ar-rububiyyah, al-asma was-sifat, kuwa ni at-tathlith, ni utatu kama alivyosema. Na bwana mwenyewe ajulikana kwa jina la Sagaf, kikhurafi kimoja hicho matata sana, kiko Ordon. Aka kajamaa kanaabudu makaburi ajabu sana, alafu kiovu katika husuma, kiongo kweli kweli. Mimi nishakiona kijamaa. Nasema kijamaa kwa sababu ni kidogo hivi, si ati ni jitu kubwa, ni kijamaa kimekonda kama kilo 50 hivi, kikhurafi kweli kweli. Alafu muongo sijaona wallahi katika ahlul bid'ah ambao mmesoma mimi vitabu kuangalia hoja zao za kiongo feki feki, sijaona mtu muongo kama huyu. Muongo sana. Yaani kiasi cha kuwa lau kama Sagafu leo akatokea hapa akaniambia mimi maji ya bahari, na mimi naishi Mombasa, maji ya bahari yana chumvi, nitakwenda pale baharini nikayaonje. Sijui mafahamu maana uongo na ukusudia. Yani aweza kuchukua maneno ya Sheikhul Islam akakata huku akakata huku mpaka ukashtuka, ah, Sheikhul Islam asema hivi, kumbe maneno yamekatwa katwa, alafu hana haya. Kuna mjadala mmoja athibitishiwa maneno ameyakata, angalia mwanzo yaanza hivi kisha ishe hivi, yacheka cheka, angalia kando, yani ashajua no, nimekamatwa hapa sasa itakuwaje? Kisha mbo sasa omba msamaha, la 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 la, zungumza hivyo, la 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 la, atlubu msamaha, la la. Huyu asema Sheikhul Islam ni kafiri, yukaffiru Sheikh al-Islam. Huyu asema ni kafiri, si Muislamu. Huyu asema Muawiya radhiyallahu anhu ni munafiq huyu bwana. Lakini la kushangaza hawa makhurafi wachukua kitabu chake Eti ndiyo hoja. Lakini kuna kitabu kizuri hiki, Al-Qawlu Sadid fi ar-radd ala man ankara taqsim at-tauhid, cha Sheikh Al-Fadhil Abd al-Razzaq ibn Abd al-Muhsin al-Badr. Na humu ndani, pamoja na kwa kifupi tu amekiandika, kwa kuwa huyu bwana amenasibisha hii kauli kwa Sheikh al-Islam kuwa ndio wa kwanza aliyefanya hivyo, akathibitisha kwa nas maneno kuanzia al-Imam Abu Hanifa huko nyuma na wanafunzi wake kina Abu Yusuf kuendelea mbele, aimma ambao walikuwa qurun kabla Sheikh al-Islam Taimiyya rahimahullah, ambao wamelizungumzia suala hili. Kuweza kuchukua kile hiki kitabu ukarejelea, utapata faida kubwa sana ndani yake. Kuna faida kubwa sana ndani yake. Yani hapa utamuona uongo wake mpaka Sheikh Abdul Razzaq akasema mimi sijaona mtu muongo kama muongo jamaa. Hata sijui niueleze uongo wake uko vipi. Ni muongo sana. Wallahu musta'an. Kwa hivyo hiki kitabu ukirejelea hayo tuliyozungumza leo kwa ujumla utayapata kwa kina zaidi katika kitabu hiki Al-Qawl as-Sadid fi ar-radd ala man ankara taqsim at-tauhid. Na hii chukulie talib al-ilm ni silaha yako, hiki kitabu kuwa nacho. Kuna wakati wale wanaojinasibisha na sunna wala si watu wa sunna, hizbiyun, walifanya mjadala na khurafiyun katika suala hili la vigawanyo vitatu vya tauhid. Nikagundua kwa kuwauliza wao wenyewe katika wale waliohudhuria katika munakasha kama ule au mjadala kama ule, hakuna hata mmoja shawahi kusikia kitabu jina lake. Yani hawa jamaa basi hawajishughulishi kabisa na kusoma, kisha wataka mijadala. Sasa mimi nasikia pale wanavyozungumza, yani hoja zao kweli kihoja wamewazidi wale makhurafi kwa hoja, lakini lau kama wangelikuwa na silaha kama hii basi wale wasingeweza kusema chochote. Kwa hiyo talib alilm, nunua hiki kitabu kiweke, soma, ukimaliza kusoma weka kando, kile kipita muda chukua soma, zile hoja kuwa nazo, sababu ndio shubuhat zinazoenea za ahlul bid'ah ambazo zahitaji kila wakati kufafanuliwa kwa watu. Leo ilikuwa mmekusudia kuyazungumzia hayo tu. Biidhnillah kikao kitakachokuja tutarudi tena kuzungumzia huu mlango insha Allah taala, lakini baada ya hapo tutakuwa tutasonga mbele tu. Nafikiri nishaeleweka nikizungumzia suala la vigawanyo vya tauhid, na kuwa hili swala liko katika Qur'an na katika sunna ya Mtume sallam na kauli ya wanawavyuoni tangu kale mpaka leo, ulama ahli sunna hili jambo walizungumzia. Naktafi bihadha alqadr wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka Allahumma hamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.